Rent nakulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukikupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Oh, Daudi.
Wacha ujinga.
Wewe Muturi ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Mike Sonko, Mheshimiwa, the daughter and the son in law. Sitaki niangalie, sitaki sana kuangazia katika the video akiingia pale katika nyumba akiuliza yuko wapi, akimfuata pale vile, akimuuliza mbona unamtandika mtoto wangu, you know what is this? Mbona unamtandika mtoto wangu na kadhalika, hata akikula nganja pale kutoka katika kutoka kwa one of the security guys wake pale vile kumwambia follow orders, follow orders. Na nikasikia hata mwingine pale amesema kwamba order ni ya bosi na bosi ni moja. Yani follow orders ni kwambia wewe ndio una ukifanya hivyo ndio una act teke teke. Lakini pale katika nakulipia rent, nasomesha watoto wako, na kununulia mpaka chakula, yani ana finance kila kitu, kila kitu wadau. Na bado pia pale walipomaliza na kadhalika, njoo katika ofisi tuongee, njoo nyumbani tuongee na kadhalika, bado mshikaji pia anamuonyesha gari pia limeharibika. Na tena hapo bado tukajua kwamba pia gari pia kanunuliwa mshikaji. Ushaona? Ndio paka pale Mheshimiwa Mike Sonko anamwambia gari nimekununulia, shida iko nini? Oh, sijui steering rack na kadhalika na kadhalika. Njoo ofisini tuongee. Yaani wewe unafanyiwa everything. Unajua, okay, nilijiuliza tu maswali jamani. Yaani kwani maboys wengine hapa nje mko na bahati aje yani? Yaani upatiwe mtoto. Mtoto mwenyewe pia sasa sijui kama ile nyumba pia walinunuliwa. I don't know. Sijui kama ule bingwa pia nyumba amenunuliwa ama kuko namna gani. Upatiwe bibi. Kando na hivyo, mwende mpate watoto. Watoto hao usomeshewe na baba mkwe. At the same time pia watoto hao pia walishwe pia na baba mkwe. Ni kumaanisha kwamba pia ile hela pia kidogo kidogo pia inatumika pale katika nyumba pia baba mkwe pia katoa. Baba mkwe bado pia akununulie pia gari. Gari pia likiharibika pia umwambie baba mkwe pia kutengenezee. Kwani uniga yeye hufanya nini huyu? Kwani wadau hapa nje kuna watu wako na bahati aje bwana? Na tena the same time pia wewe kwa ubora wako jamani, bado tena umtandike pia mtoto pia wa baba mkwe. Ai! Kwani yeye afanye kazi huyu kijana? Najiuliza tu maswali. Kwani huyu ndugu yangu hafanyi kazi? Na kama anafanya kazi, hela zake kwani ni za nini? Unaweza saidiwa, ni ukweli unaweza saidiwa, sikatai, unaweza saidiwa. Hata pia mimi wakati wangu ukija ukifikia, Mwenyezi Mungu akinijalia niko na mambo fresh, nitasaidia watu wangu, watoto wangu nitasaidia. Ushaona, nitamsaidia my son in law, nitamsaidia. Lakini pia wewe unajua pia lazima pia ujipurukushe kidogo jamani. Lazima pia ujitume kidogo jamani. Na ukijituma kidogo pale vile hata heshima pia inatokelezea. Do you expect your father-in-law to respect you? Do you expect your mother-in-law to respect you? You know, do you expect them to respect you? Do you expect kwamba to handle you kama husband ya dota wake? Do you expect ya kwamba akuhandle kama husband ya dota wake, ama akikuona tu pia atakuwa na kuhandle tu kama mtoto wake?